Tofauti na misimu mingine ya kombe la dunia, mwaka huu Qatar wamepata nafasi ya kuandaa mashindano haya makubwa, na hii inafanya kuwa ndio nchi ya kwanza ya Kiislamu kupata nafasi hiyo. Licha ya malalamiko kuwa ni mengi, hasa kwa mataifa ya Ulaya, madai makubwa ni kuvunjwa na kuminywa kwa haki za binadamu. Wenyewe wanasema wamenyamazishwa kilazima. Miongoni mwa mataifa hayo yaliyo mstari wa mbele katika hili ni Ujerumani, huku watetezi wa Qatar wanaona ni vyema kuheshimu tamaduni na mila za nchi mwenyeji kuliko kulazimisha tamaduni za Ulaya kutumika kila mahali. Tuendelee hapo labda Bwana Tol, kutokana na sintofahamu hii na kwa mtazamo wa kisoka zaidi, unadhani kitamaduni inatakiwa kuzingatia hasa zaidi kiwango gani?
Kwa upande wangu nimefurahishwa na msimamo wa Qatar, na haijaishia hapo, nimefurahishwa pia na rais wa FIFA Gianni Infantino kwa sababu ameonekana kuunga mkono tamaduni za nchi husika.
Ndio.
Hauwezi kuvunja tamaduni za nchi yako ambazo zimebeba taswira na picha ya nchi yako kwa sababu ya michuano ambayo itachukua siku 30, yaani mwezi mmoja peke yake. Baada ya mwezi mmoja huwezi jua kuna impact kiasi gani itakayozungumza kwa kuharibu utamaduni wako. Kwa hiyo binafsi yangu nimefurahishwa, ikiwa kama Mwafrika pia nimefurahishwa kulingana na kwamba sidhani kama ni haki sana kuvunja tamaduni zenu kwa sababu ya tamaduni za watu wengine, kwa sababu baada ya hapo inaweza kuja kuwa kubwa zaidi ukilinganisha na ambavyo mmekataza. Ikikatazwa sidhani kama kuna effect kubwa sana inatokea, kwa sababu nyinyi mtakuwa mmelinda utamaduni wenu.
Ndio.
Hii ni swala hili limesababisha mataifa mengi ya Ulaya kuona kama hili kombe limepooza na kupelekea, sioni kama viwanjani kuna idadi kubwa sana ya mashabiki. Sidhani kama gharama ndo kitu pekee kilichosababisha viwanja vijae, ila na tamaduni pia zimewabana baadhi ya watu kufika katika nchi ya Qatar.
Labda turudi Fundi Male, turudi kwa Fundi Male sasa. Fundi Male, unadhani kwa nini Qatar wameshindwa kubadili tamaduni zao kwa takriban miezi hii mitatu kabla ya kuendelea na tamaduni zao ambazo wamezizoea? Unadhani kwa nini hasa?
Naam, mimi ninachokiona kwanza ni wape kongole Qatar kusimamia msimamo wao wa kutokutaka kuharibiwa mila na tamaduni zao kwa ajili ya hili swala la kombe la dunia, kwa sababu ukiruhusu mgeni akaja na sheria zake, wewe mwenyeji utakuwa mateka wake.
Ndio.
Ndio swala la kwanza kwa mimi ninavyoona. Alafu swala jingine, naungana pia na FIFA wao kama FIFA kwa ile kauli yao ya kusema inatakiwa mataifa yote 32 yanayoshindana kujielekeza kwenye soka. Tukisimama kwenye hiyo kauli ya timu zote kujielekeza kwenye soka, hiyo inabeba kila kitu, kwamba sisi tunaenda pale kufata soka, hatuendi pale kwenda kuharibu kitu kingine, kwenda kuongeza kitu kingine zaidi ya kwenda kushindana kimpira. Kwa hiyo hata kama wewe ni shabiki, hata kama wewe kiongozi wa mpira ambaye unaenda kama shabiki, maana wote pale wanaenda kwenda kuangalia mpira, si ndio? Wote wanaofuata mpira na soka, si ndio?
Ndio.
Ukitaka kwenda kupeleka jambo jingine ambalo mwenyeji hajalikubali, wewe unaharibu. Na mwenyeji akikubali kile kitu cha kwako wewe kigeni, madhara yake ni makubwa maisha yote, kwa sababu Katari wangeruhusu hapa hivi hii ndani ya mwezi mmoja, vizazi na vizazi watasema mlishindwa nini kusimamia sheria zenu ndani ya mwezi mmoja, siku 30, siku 31. Leo hii mnatubana maisha yetu yote, kiliwashinda nini pale?
Labda turudi kwa Stanislaus.
Sawa.
Stanislaus, unadhani wewe una msimamo gani hasa juu ya tamaduni lakini pia juu ya haki za binadamu? Kwa sababu kubwa zaidi linalozungumziwa hapa ni mataifa ya Ulaya kutopata uhuru ambao wameuzoea. Mojawapo ni kupinga hata vitambaa vyenye alama za kusapoti masuala ya ndoa za jinsia moja na kadhalika. Kwa upande wako wewe, unadhani masuala ya haki za binadamu yana nafasi gani katika soka hasa Qatar 2022?
Kwa upande wangu kwa Katari, kwanza na nitaendelea kuwapongeza, na kama nilivyosema, hii kombe la dunia la mwaka huu la Katari ni moja kati ya kombe ambalo lina surprise package nyingi. Moja ya surprise package ambayo nimeiona ni hiyo, kwa sababu kombe la dunia lolote hapo nyuma hajaitokea kwamba nchi fulani inaenda kufanyika hiyo kombe la dunia alafu kule wakaweka kwamba sisi tunahitaji utamaduni wetu ubaki kama ulivyo, lakini hawa Katari wamebakisha na utamaduni wao vile vile, kwamba utamaduni utabaki kama ulivyo na wao waenende wafuate ule utamaduni wa hiyo nchi husika. Hapo pia mimi nawapa pongezi, na moja kati ya surprise ambayo tumeiona ni hiyo. Lakini katika hali moja au nyingine, nikiangalia katika haki za kibinadamu, hapo tukisema haki za kibinadamu kwenye soka kwa upande wa Katari, mimi nasema hazina mashiko sana kwa hapo, kwa sababu nikiangalia Katari wao ni haki yao kutoa tamaduni zao kwamba jamani, tunahitaji tamaduni zetu zifuatwe kama zinavyotakiwa na tamaduni zetu zienende kama zinavyotakiwa. Ni haki yao, kwa sababu kwanza ni jambo zuri, kwa sababu haiwezekani kwamba kombe la dunia lifanyike Katari alafu mwisho wa siku liende kwa ajili kombe la dunia liende likafanye Katari ibadilike katika tamaduni au iharibie tamaduni zao, waanze upya kujenga tamaduni zao. Hiyo ni jambo ambalo sio zuri katika hali moja au nyingine, lakini katika hali moja au nyingine, kwa vile wao wale wa Ulaya, yani wazungu, washazoea kwamba wanazoea tamaduni zao, wanahitaji na tamaduni zao ziingie upande wa pili au ziendelee kuingia kule kwa wengine, basi wanaona kama katika haki wao wamekosewa, lakini katika hali moja au nyingine hawajakosewa. Na ndio maana hata rais wa FIFA naye alilisapoti swala hilo kwa ukubwa, kwa sababu aliangalia mbali, akaangalia sehemu moja au nyingine, aliona kwa ukubwa kwamba tamaduni haiwezi ikavunjwa kwa sababu ya kombe la dunia, tamaduni haiwezi kuvunjwa kwa sababu ya mpira, basi tamaduni ache ibaki, na kila nchi ina tamaduni yake, na ndio maana kila mchezaji anapoenda kwenye timu au kitu fulani anakuwaga na zile tamaduni ambazo anaandika kwenye contract yake, yani ule mkataba wake.
Turudi kwa Clement. Clement, labda turudi hapo kidogo, wale wa masuala ya jinsia lakini pia wa haki za binadamu wanaonekana kupigia kelele sana na wanaiona Qatar kama ni miongoni mwa nchi ambazo zinaminya uhuru huo.
Naam.
Kwa upande wako wewe unasimama upande upi?
Naungana kwanza na wenzangu kutoa kongole kubwa kwa Qatar kwanza kusimamia misingi yao ya kiimani na tamaduni. Unajua hili ni moja kati ya swala ambalo limeleta sana wanaita controversy, utata na ukinzani wa Afrika baina ya mwandaji wa mashindano na baadhi ya nchi ambazo zina sheria hii na kanuni ya ambao yani wamewakosoa Qatar juu ya haki za watu wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Kiuhalisia hiki kitu yani hakikubaliki hata yani kidini. Sidhani kama kuna dini yote ile iwe kwa Uislamu kwa Wakristo inakubali hiki kitu. Kwa hiyo kutokana na hilo, mi nasimama upande wa Qatar kwa kwanza kusimamia misingi yao ya kiimani, ukiachana mbali tu na hili swala la nani la ndoa au mapenzi ya jinsia moja, pia wamekataza baadhi ya mambo kama unywaji wa pombe, kutoheshimu sehemu za ibada, lugha chafu na masuala mengine. Kwa hiyo mimi nasimama upande wa Qatar na kuwapongeza juu ya hili swala la kukataza mambo ya jinsia moja na ushoga.
Sawa.
Yeah.